Enseigner, c'est causer une connaissance dans une autre par l'intervention propre de l'intelligence de celui qui apprend. Maanake ni kwamba kufundisha ni kutengeneza ujuzi ndani ya ujuzi mwingine kwa kutumia nguvu ya akili ya yule ambaye anasoma. Ina maana kwamba mimi kama mwalimu nitajitahidi kufundisha, nitajitahidi kutumia mbinu zote ninazozijua ili kukufundisha, lakini na wewe pia una responsibility ya kutumia uwezo wako ili kusikiliza na kuelewa ninaongea nini, na kikubwa zaidi kukiapply ndani ya maisha yako. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo kuna responsibility ambayo unayo. Sitafanya miujiza kuleta mambo ndani ya kichwa chako, lazima ufanye kazi fulani. Na kitu kingine ni kwamba mpumbavu ni yule ambaye anajua mambo lakini anashindwa kuyatumia yale mambo. Huyo ndio mpumbavu. Ina maana kwamba unapokuwa na ujasiri wa kutafuta mambo mengi na huyatumii hayo mambo, kwa lugha nyingine, wewe ni mpumbavu. Hiyo ni sad reality. Ina maana kuna watu ambao wako na courage ya kutafuta ujuzi, lakini at the end of the day wanashindwa kutumia ule ujuzi. Usiongee, usiseme, utapigwa. Tayari wewe ukiona tu mtu anatafuta ujuzi sana na anashindwa kuutumia, wewe kaa kimya, usiongee, kwa sababu ukimwambia ukweli ataleta vurugu. Lakini ukweli ni kwamba tayari amehalalisha kwamba yeye ni mpumbavu, na naamini kwamba sisi ambao tuko hapa sio wapumbavu. Ina maana kwamba kila ambacho tutakipata hapa na kikiwa cha msingi kwa maisha yetu, tutaweza siku moja kukitumia. Na niwakumbushe pia kitu cha tatu na cha mwisho ni kwamba ukweli ni kwamba hatuna tatizo ya jamii yetu. Jamii yetu haina matatizo, lakini kuna matatizo binafsi ambayo yana affect nini jamii yetu. Ina maana kwamba tukiwa na uwezo wa kutatua matatizo binafsi, tutakuwa moja kwa moja tumetatua matatizo ya nini ya jamii yetu. Tuna matatizo binafsi ambayo yanasumbua jamii. Kwa hiyo wewe ukijisimamia kama alivyokuwa anafundisha Mpendwa, ukijitambua na kujua nafasi yako na kuitumikia nafasi yako kazi, moja kwa moja utaanza kuona mwangaza ndani ya jamii. Hatuwezi kubadili kundi, tunabadili watu walio ndani ya kundi, tunakubadili wewe. Melamu wewe mwawe.
Imakalo.
Ndio maana unaona kama sasa hivi mbembo mambo hayaendi. Shida ni nini? Kuna mtu mmoja ambaye amejichanganya huko, amesema mimi sitaachia, mimi nitafanya hivi, na akituma audio na mambo yanaenda hivi. Mtu mmoja. Ina maana kwamba kuna matatizo binafsi ambayo yanaenda kuaffect jamii nzima. Kwa hiyo wapendwa, kama tuko hapa tunawalenga nyinyi. Naamini kwamba kila mmoja wetu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Sasa basi, nataka tuingie kwenye somo letu. Nataka tuingie kwenye somo letu. Tuzungumze kuhusu ukombozi wa fikra. Na kwa lugha nyingine ambayo tumeizoea sana, tunazungumza kuhusu mapinduzi ya fikra. Mapinduzi ya fikra. Na kabla sijazungumza kuhusu mapinduzi au ukombozi wa fikra kwa ndani zaidi, nitapenda unifuatilie kwa makini sana hapa. Nataka nitoe ukumbusho. Nataka nikukumbushe mambo mbalimbali. Ukumbusho ni mambo ambayo unayajua, lakini ni kama vile umeyasahau, ndio unakumbushwa, au unayaona au unayasikia mara kwa mara yanapita, lakini kwa sababu hujawekea tu umakini wa kutosha, unashindwa kutoa somo ambayo imejificha ndani ya yale mambo. Alafu kuna mtu sasa, kwa vile yeye amepata nafasi ya kuweka umakini zaidi, anakukumbusha kwamba hiki ni hivi, ni hivi, ni hivi. Kwa maneno mengine, mambo ambayo anakukumbusha si kwamba huyajui, lakini yawezekana kwamba umesahau au una umakini mdogo tu. Mimi nimechukua nafasi ya kuyasoma, ndio maana napenda ni kuyakumbusha. Ni mambo muhimu sana. Na ukumbusho wangu utalenga kule tulikotoka. Na kule tulikotoka kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ya vita, kuna mambo ya mashirika, kuna mambo ya kunyanyaswa, mambo ni mengi sana. Kitu ambacho nitakukumbusha kuhusu matamanio Ambayo tulikuwa nayo kule tulikotoka. Sitazungumza kuhusu mambo mengine, nitazungumza kuhusu matamanio ambayo tulikuwa nayo kabla ya kufika hapa. Na nafikiri nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba vijana wanaweza kuwa mashahidi, wazee pia ni mashahidi kwamba kuona hawa watu weupe kule kwetu vijijini au hata makambini ilikuwa sio kitu rahisi. Nasubiri turudi kwanza ndani ya miaka ya nyuma, wazee wa masabini 60 watakuambia haikuwa rahisi kumuona mzungu kule nyumbani, haikuwa rahisi. Na kila mzee aliyemuona mzungu alitamani amsalimu, alitamani amjue zaidi. Na maana kuna hali fulani ya mshangao ambayo wazazi wetu, wazee wetu walionyesha kila walipomuona mtu mweupe. Bena moye mabe.
Imakala.
Mrongi.
Ndiyo.
Na hivyo kila aliyebahatika kuja kusomea ndani ya nchi hizi za nje kwa kipindi hicho alichukuliwa na uzito mkubwa sana, hapana tu na familia yake, lakini pia na jamii, hata nchi kwa jumla. Kwa nini? Asomea Ulaya, huyo amesomea Ulaya. Na maana haikuwa kitu rahisi kama tunavyokichukua kwa sasa kuwa hapa, kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Na hiyo nazungumza kwa wazee, hata na sisi makambini tulivi experience kwa umri wetu. Tulipowaona wazungu tulienda tunatembea nyuma yao, tunaomba pesa, mambo ya hivyo. Kuna watu walifanya vifungo ili kuja hapa. Kuna watu walifanya mambo ya ajabu ili kufika hapa. Sasa nataka nikumbushe kitu kimoja. Sisi kutamani kuwa kama wazungu au kushangaa na uwepo wa wazungu haikuwa kwa sababu ya ushamba. Ilikuwa kwa sababu wazungu walikuwa wamefanya hatua kubwa za maendeleo ambayo sisi tulitamani pia kuyafanya. Lakini ni kwamba ukweli ni kwamba hatukuwa na uwezo wa kufanya hayo mambo. Tulikuwa tunatamani na sisi, mbona tunaweza kufanya hivi? Kwa nini tusiwe kama hao watu na sisi? Kwa hiyo mshangao wetu kwa kumuona mzungu kule nyumbani haikuwa alama ya ushenzi au ushamba. Ilikuwa ni alama kwamba hao watu tayari wamefanya vitu vikubwa katika nchi zao, tunawezaje pia kuwa kama wao? Sasa basi, Mungu, Watanzania wanasema Mungu sio Asumani, na sisi maombi yetu yakasikilika, tukaanza kuja huku, na tumekuja kweli na tutakuja kweli. Shida ni nini? Baada ya kufika huku tunafanya nini tofauti na kile tulichotakiwa kufanya? Ndio shida kubwa, kwa sababu kitu ninachokiamini kwamba sisi tulitakiwa kujiuliza swali za msingi. Tulitakiwa kujiuliza hivi: ni kitu gani ambacho kimelea ukuu wa hizi jamii za kizungu? Hii ni swali muhimu sana ambayo tunatakiwa kujiuliza. Ni kitu gani ambacho kinalea ukuu wa jamii za kizungu? Kwa maneno mengine, ni siri gani ambayo wazungu wanaitumika ili wawe kama walivyo leo?
Imaka.
Hiyo ni swali muhimu tulitakiwa tujiulize, kwa sababu tukipata majibu ya maswali haya tunaweza kuwa siku moja na uwezo wa kurudi nyumbani na pia kufanya makuu kama haya ambayo unayafanya. Kwa hiyo tatizo si kuwa hapa tu, kama mpendo alivyokuwa anasema, unaenda kazini, unarudi TV, unalala hivyo. No, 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 shida ni tujifunze pia. Sasa basi, ili kujua yale mambo ambayo tunayafanya hapa tofauti na yale mambo ambayo tulitakiwa kuyafanya, nataka nitoe historia fupi tu ambayo mna somo kubwa sana. Nafikiri kwamba ndio itakuwa somo ambayo inalea nani mafundisho yetu ya leo. Sasa mzee mmoja alikuwa amefuga ndege.